Ihefu hawakutaka mapato mengi, twendeni machinjioni pale tukafanye shughuli, matokeo yake yakawa hivyo.
Walitaka pointi 3.
Ali Kamwe bado tupo naye hapa.
Yeah.
Tuna mengi ya kuzungumza, lakini kinachofuata sasa hivi ni mipango ya mbeleni. Sasa hili limeshakwisha.
Hili halijakwisha kaka.
Bado halijakwisha. Ili la kupoteza.
Hili ndo limeanza.
La kupoteza.
Unbeaten kaka. Ndo limeanza.
Unbeaten imekufa.
Sasa unbeaten mnaanza vipi tena?
Msikilize kaka, sikilizeni ndugu zangu.
Unbeaten haipo.
Wakati shughuli yenu imeishia hapa.
Tumeshatimiza michezo 49. Ni rekodi imesetiwa tayari.
Ndio.
Ni hapa Tanzania tu vyombo vya habari hamtaki kuzungumza.
Tuendelee kuzungumza unbeaten.
Lakini mnaona CAF jana wameitambua rasmi. Unajua kutambulika na CAF maana yake imeingizwa kwenye tano bora ya rekodi za unbeaten Afrika za muda wote. Yaani toka Mwanaidi haujazaliwa, utaishi, utakufa, watakuja watoto wako, rekodi ile itabakia pale kwamba Young Africans kutoka Tanzania ipo top 5.
Ni kweli. Sasa hapo kwenye kufa tulia kidogo.
Na hapo kusema top 5 usifikiri uko juu huko kuna mtu kutoka Tanzania mwingine. Ni sisi pekee kwenye rekodi hiyo tuko pale. Wa kwanza ni ASEC, anakuja Esperance de Tunis, wanakuja APR ya Rwanda, tunakuja Young Africans, alafu ya tano hapa anakuja Al Ahly. Sababu ukisikia tano bora usifikiri tunashika mkia. Anashika mkia Al Ahly.
Kwenye tano bora hiyo.
Sisi tano bora ya timu ambazo hazijapoteza mechi. Kwa hiyo rekodi tumeshaitengeneza. Sasa kinachofuatia ni nini? Ni kwenda kujipongeza. Lazima wananchi tujipongeze. Lazima tuonyeshe namna gani tumejivunia rekodi ambayo tuko nayo. Kwa hili halijaisha. Sherehe ndio kwanza zinaanza bwana Mbangile.
Kwa hiyo ule muda
Zile ambazo mlikuwa mnaziona mara tumesimama tunapiga makofi, mara tumekula keki kidogo, mara tumefanya hivi, ilikuwa rasharasha tu. Sherehe kamili ndugu zanguni ndo zinaanza. Jumapili Estadio du Benjamin Mkapa pale kwa Lupaso kuna bonge moja la sherehe la kusherehekea unbeaten 49 za Young Africans.
Ndio. Party.
Unaikumbuka wiki ya wananchi? Sasa hii tunaita mini wananchi, wiki ya wananchi. Yaani tunakwenda kufanya bonge la party. Haijawahi kutokea. Bonge la party kwa sababu
Tarehe ngapi hiyo?
Jumapili.
Jumapili inshallah kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prison.
Jumapili. Ndio.
Mechi hii itachezwa saa 1 usiku. Lakini sisi wananchi asubuhi na mapema tu baada ya chai umetoka kwenye ibada unakuja Benjamin Mkapa kupata burudani. Kuna bonge la party. Kuna orodha ndefu ya wasanii ambao tutawatangaza kwenye platform zetu.
Ndio.
Kuna burudani tofauti tofauti. Kuna zawadi ambazo tutazitoa sisi kwa mashabiki wetu.
Yakafika.
Wananchi hawana shughuli ndogo.
Tuna experience pale ambayo mashabiki wetu watapiga picha. Sasa unajua mashabiki wetu wamesikia hizi unbeaten, walikuwa wanasikia, lakini ndio muda sasa wa kukutana pamoja kupiga picha pale. Tumeandaa eneo maalum, watapiga picha pale na rekodi zetu, watafanyiwa mahojiano na vyombo vya habari vya kimataifa. Nyie mmegoma kuzungumzia, kwa taalika vyombo vya habari vya kimataifa vije vihoji pale mashabiki wa Yanga wanajisikiaje na hii rekodi ya unbeaten. Kwa hiyo Jumapili, ndugu zanguni, nimekuja kuwaalika. Kuna sherehe kubwa haijawahi kutokea.
Do.
Young Africans tunakwenda kusherehekea rekodi yetu ya michezo 49 ya ligi tuliyoitengeneza bila kupoteza. Unajua hizi rekodi shehe, Cristiano mwenyewe hana.
Kwa mnaanza upya, yani mmeanza upya. Ronaldo tunamjua.
Ana unbeaten. Anayo. Inatokea tu shehe, yani inatokea kama bahati, yani haiji tu. Lionel Messi na kucheza wake kote hana hiyo rekodi ya unbeaten. Wanayo kina nani wale kina Lauren Maya sijui kubuka sasa. Yani unbeaten ni kama bahati, Mwenyezi Mungu huwa anabariki watu bana, hii ya kwenu.
Kama
Ila kwa
Kwa hichi kizazi ambacho tuko nacho wachezaji, kizazi hichi ambacho benchi la ufundi tuko nalo, viongozi ambao tuko nao na mashabiki ambao wapo kwenye era hii, lazima tujivunie.
mmetunukiwa.
Hii ni rekodi ambayo haikuwepo na tukitazama hapa labda sisi tuirudie, lakini sio sasa hivi.
Huoni.
Hamna mwingine hapa. Hawa mechi 9 tayari vikao hakuna. Hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu, Jumapili tunawaalika, kuna bonge la party.
Kipato huleta majivuno.
Nafikiri mmeona tuna t-shirt maalum.
Safi.
T-shirt maalum unbeaten 49.
Maalum 49 Invisibles.
Unaelewa
Wajua wakati tunasema Mungu ndo anatoa hizi, ila Mungu alowapa hawa safari hii wanatupigia kelele sana.
eh? Naumia. Sherehe ndo zimeanza shekhe.
Kwa sababu ujue nchi kama ilipata burudani vile baada ya mechi ya Ihefu, afu unaleta tena janga lingine wakati huu.
Yaani hapana.
Kuna burudani vilitokea.
Walikuwa hawajajua kwamba sisi tulikuwa tunatengeneza rekodi yetu. Sasa rekodi tumeshaisema, yani sasa imeshawekwa rasmi kwamba ni michezo 49. Unajua
Yaani sasa hivi ndo mnairasimisha.
Tunajivunia jambo lolote lile. Ndio tuna jambo linapofika mwisho ndio tunalisherehekea.
Si mchezo.
Yaani tungeweza kusherehekea unbeaten sio 48, hatujui inafika lini mwisho. Ikifika mwisho sasa ndio party inaanza. Si ndio bwana? Hata Mwanaidi ameolewa baada ya kukua.
Kweli.
Kwa hiyo mimi nilikuwa sijakuwa.
Sherehe inafanyika ukishakuwa umemaliza.
Ah, jamani.
Unaelewa bwana? Kwa hiyo sasa tunakwenda kufanya bonge la party Ahmed.
Ai.
Ndio.
Leo nitaka nije na keki hapa ndugu zangu ni ya unbeaten. Bahati mbaya dada amechelewa kuamka, mmeikosa, lakini nitawaandalia maalum uwanjani pale. Yaani nyewe waandishi nyie si hamtaki kuwahoji watu wetu kuhusu unbeaten, kwa hiyo mtakuja kula keki pale.
Sasa hapa tunamhoji nani? Si wewe upo hapa.
Toka tumefungwa nyie hamzungumzi kwamba Yanga wametengeneza rekodi hii, ni rekodi ya heshima, rekodi ambayo imeizidi Al Ahly. Nyie mnazungumza kutumoku tu. Amefika mwisho, mnasherehekea.
Yaani wewe mwenyewe mwanahabari.
Kaka. Ya?
Yaani hiyo ndo habari sasa. Si
Hapana.
Hiyo ndio taarifa.
tung'ang'ane na 49 unbeaten.
Habari ziko mbili kaka hapa. Kwanza ilibidi muonyeshe appreciation kwa EF.
Tumefanya sana.
Umeelewa? Hapana, nyie mnafanya kwa EF kidogo, mnaizomea Yanga kwa kubwa.
Tumefanya sana.
Umeelewa?
Kwa hiyo Ali, wewe unafikiri
Lakini ilitakiwa kwanza muitambue EF kwa rekodi ambayo nao wameiweka. Unajua kuisimamisha dude kubwa kama Yanga ambalo Kolo wameingia mara tatu hapo wamechemka. Mara tatu.
Kolo nani?
Wanajijua mara tatu wamechemka.
Do.
Wamekuja hao mechi zisizoisha hao wamechemsha. Umeelewa bana? Sababu kuna timu inatumia kanuni za World Cup pekee kwenye ligi yetu.
Hii bwana hii
Ipo Chamazi na kanuni zake za World Cup kwenye ligi. Mechi haiishi mpaka tufungwe. Hao. Yaani mgeni ukija mpaka ufungwe. Ndio refa anasema sasa ibada mara basi.
Ndio mechi inaisha.
imeisha hii.
Vinginevyo ni siku mbili siku tatu. Je, mnatwanga tu. Sasa ndugu zanguni, tulitegemea yani mwanze kufanya mijadala kwamba hii rekodi kwa Afrika Yanga wako namba ngapi? Kwa Tanzania imekuwaje? Siku mwandae show hapa lisali moja mzungumze generation hii ya
Kwa ajili hiyo.
Saa nzima.
Yanga. Mchambue mechi. Jana nilikuwa namsikia Anuari hapa akitoa takwimu mashuti ambayo tumepiga kwenye unbeaten hii, pass tulizopiga, pass karibia milioni 80 alisema hapa.
Hii bwana hii.
Mchezaji wa 9, pass karibia milioni 80 akasema hamjawaambia watu kwamba sisi kwenye unbeaten hii 49 tumeshinda michezo mingi kuliko Arsenal. Hajasema hilo. Yaani Arsenal kwenye rekodi yetu walikuwa na sare nyingi kuliko sisi.
Wana draw nyingi wale.
Kweli.
Sema kwa sauti kaka. Sio tu unajua wala kweli sisi tumeshinda michezo mingi kuliko Arsenal kwenye rekodi yetu. Kwa hiyo sasa sisi tuna sababu ya kujivunia, tuna sababu ya kusherehekea. Kwa hiyo niwaambie ndugu zanguni, wale ambao walifikiri baada ya kupoteza mmepata pa kuhemea, mlikuwa mnajidanganya.
Do.
Kazi ndo inaanza.